Karibu katika sehemu ya 15 ya mkasa huu wa kweli wa kusisimua uitwao AISEE. Katika sehemu ya 14, wakiwa ndani ya gari Vero na mumewe, kinaibuka kizaazaa baada ya mama yake Vero kumpigia baba Justina. Vero ni mkosaji na kila kitu kwake kinamletea mashaka. Vipi, simu hii ni ya heri ama ni mwanzo wa shari? Twende pamoja katika sehemu hii ya 15. Umeongea na mwenzako? Maana mimi hajanipigia bado. Ilikuwa ni sauti ya kinyonge kabisa ya mama yangu mzazi. Swali lililoamini kuwa anamuuliza mwanajeshi, lakini ni mimi ndio nilikuwa nimepokea simu ile. Halo, halo, halo. Nikaanza kuita kana kwamba kuna tatizo la mtandao. Simu ilishakatwa zamani sana, hata kabla zile halo hazijafika tatu. AISEE, nilikuwa ninatetemeka mno. Naona hatusikilizani, nikamwambia mume wangu. Ni nani? Akauliza huku anaendelea kuwa makini katika usukani. Ni mama, nikamjibu huku nikiwa makini zaidi kutizama uso wake endapo utakabiliana na hisia yoyote ya mabadiliko. Hola, yupo sawa sawia, lakini mimi natambua bayana kuwa kuna kitu ambacho hakipo sawa. Mama alipogundua kuwa ni mimi nimepokea ile simu, ameikata, na sentensi yake isiyoambatana na salamu ilimaanisha kuwa wawili wale walikuwa na mwendelezo wa mazungumzo. Mazungumzo yaliyoambatana na neno mwenzako. Labda watoto wadogo ndo wanapaswa kuniuliza, lakini kwa watu wazima ambao ndo mahususi na wasimulia mkasa huu, hamwezi kuniuliza maana ya neno mwenzako. Labda muwe wakosa akili kama mimi. Ile amani kiduchu baada ya kuvuliwa nguo na kuveshwa nyingine za thamani, kuoga na kuogeshana bafuni, kula pamoja na kutoka pamoja, yote ilitoweka baada ya sentensi ile fupi kutoka kwa mama. Nitampigia tukifika. Mmiliki wa simu akaweka hitimisho. Nitoe wapi tena amani mimi? Nipo kama sipo. Mwanzoni nilikuwa mwanamke mrembo sana. Sasa ni kinyago kinachoingia katika ukumbi kikiwa kimevalishwa mavazi ya gharama. Nimetangulizana na mume wangu ambaye amenikamata vyema mkono wangu kuonesha ni kiasi gani ananimiliki. Mshereheshaji kashamuona mwanajeshi akaanza fujo zake. Anamsifia na kuyasifia mavazi yangu hadi tunaketi. Alikuwa anazungumza kila aina ya sifa. Baadhi tulistahili, lakini nyingine aliamua kunogesha tu. Mabibi na mabwana, hawa wanaopita sasa wana miaka 10 katika ndoa. 10 years jamani. Ona wanavyopendeza sasa, utasema wameoana jana. Vijana, vijana, vijana. Wewe mwenye suti ni mwanajeshi. Msije mkasema sijawaambia jamani. Sentensi yake ya mwisho inasababisha ukumbi mzima kuangua vicheko. Kwangu mimi sentensi ile ya MC ni kama imetumwa kunivuruga akili yangu zaidi. Ile sentensi ya kuonya vijana ni kama alitaja majina ya Faustini na Haji ambao wanakirarua kichwa cha mume wangu, akiamini fika kuwa kati yao ama wote wawili ninajihusisha nao kimapenzi. Hivi mama nikimpigia simu huko ukumbini tutasikilizana kweli au nitoke nje kidogo? Mwanajeshi ananiuliza kwa mapenzi akiwa amelinamia sikio langu. Ni lazima kwani kumpigia sasa hivi? Nikamuuliza. Ndiyo, sioni sababu ya kuacha kumpigia. Je, kama kuna tatizo la kutatuliwa usiku huu? Akaniuliza kisha akawa anasubiri ruhusa yangu. Huyu baba mnafiki nyie. Yaani anasubiri ruhusa yangu ili aende kunisema akishirikiana na mama yangu. Ama kweli dunia duara. Jichanganye ikuviringishe uvunjike. Sawa, usikawie basi. Nikajitutumua uso mkavu, najiona kabisa navyogalagazwa katika mchuano huo. Akamaliza aliyoenda kuyaongea kisha akarejea, tukawa tunatazamana na vinywaji katika meza yetu. He, leo uchanganye na soda? Nikamuuliza huku nikistaajabu, maana mara zote anywapo mvinyo huwa anachanganya na soda ili kupunguza makali. Sio mlevi mume wangu, hata huo mvinyo huwa anajilazimisha tu. Mimi ndo nilikuwa mnywaji kiasi.
Najistaajabia leo, yule asiyekuwa mnywaji anamimina mvinyo mweupe mkavu na kupiga funda nne pasi na kutoa glasi chini. Najipima leo, akanijibu. Unajipima nini? Nataka kuona nikilewa itakuwaje. Uzuri dereva wangu upo, akanijibu bila wasiwasi. Baba Justina bwana, usifanye hivyo. Ulevi sio mzuri mume wangu. Nikageuka mshauri eti, msinizomee jamani. Mara moja tu ambayo ni leo, niache nifurahie sherehe mke wangu. Ananiambia huku anaendelea kupiga mafunda mfululizo. Chupa ya kwanza ikaisha ndani ya dakika 30. Twende tukacheze mziki sasa mama. Akaniambia, oho, sikuwaeleza wakati najielezea juu ya maisha yangu. Ninapenda sana kucheza mziki, lakini mume wangu na masuala ya mziki mbali mbali. Mara zote katika sherehe tulizokuwa tukihudhuria, yeye anakwepa sana kwenda kutoa zawadi kwa sababu ya kukwepa mdundo wa mziki. Huyu hapa leo kasimama na nishika mkono tukacheze mziki. Leo ndio leo. Haziwezi stepu za mziki, lakini anapambana hivyo hivyo. Nyimbo mbili zilipokamilika, DJ akaruhusu ratiba nyingine iendelee, hivyo tukarejea katika nafasi zetu. Simu yangu ya mkononi ikaita. Ni saa 4 usiku wakati sherehe inaendelea kunoga. Walioingia na akili zao timamu, pombe imeshawachota na sasa inawaongoza. Wamechangamka na wamechangamsha shughuli kweli kweli. Pokea hiyo simu, ananiambia huku akiitazama simu yangu. Mimi ninaitizama kana kwamba nilikuwa sijafahamu kama ilikuwa inaita. Kuna kelele sana hapa, hatutasikilizana, nikamwambia. Ipo siku na wewe utampigia mtu simu kuhitaji sana msaada wake, na yeye atakuwa katika mazingira kama haya, atasema hivyo hivyo kwamba kuna kelele, hatutasikilizana, hivyo hautapata msaada wake. Epuka sana tabia ya kukataa kupokea simu mke wangu. Akaninasa. Ni akili yake timamu, sina mashaka na weledi wa mume wangu, na nina uhakika hakuwa anaongozwa na pombe. Natoka nje niongee naye, ni mama anapiga. Nikamwambia huku ninasimama. Nikalifikia gari letu, nikalifungua na kuingia ndani. Nikawasha kiyoyozi na kumpigia mama simu. Hivi unajua sababu ya baba yako kuniacha na kwenda kuoa mwanamke mwingine? Sentensi hii ilitangulia kabla ya salamu yoyote. Mama, kuna nini? Nikamuuliza. Kwa nini unaniuliza kuna nini kama haujui hiyo nini ni nini? Akaniuliza huku sauti yake ikisikika kama mtu anayehema kwa shida. Ni kama haupo sawa mama, ndio maana nauliza. Nikamuuliza. Wewe vipi, unajiona uko sawa? Ni mwendo wa maswali kwa maswali. Sipo sawa kwa sababu wewe haupo sawa mama yangu. Nikajifaragua. Mimi nipo sawa Veronica, nipo sawa na nilishazoea. Alianza dada yako amezalia nyumbani, baba wa mtoto akaotambawa. Kajitokeza baba wa watu akamuoa, yeye akachukua na jukumu la kumlea mtoto wake. Akayaficha makucha yake wee, baadaye akayachomoza akapoteza ndoa yake. Wewe naye kilikuwasha nini katika mwili wako eh? Kilikuwasha nini Nyanchoke? Na kuuliza. Akaniita jina langu la utotoni. Sijawashwa na kitu mimi, nikamjibu. Sawa, haukuwashwa kitu. Sasa nisikilize mimi mama yako. Sitaki tupoteze muda kujadili ujinga wako, ila nakuonya uwe makini sana na uwe na tahadhari. Huyu mwanajeshi leo ana furaha sana. Narudia, kuwa makini sana. Kama unaweza kutafuta namna yoyote, usilale naye, atakuua. Mama anazungumza kwa msisitizo. Pa! Moyo ukalipuka pigo kubwa, kisha akafuata mengine madogo madogo yanayokimbizana. Nimekosa nini hadi aniue? Nikauliza kwa hofu sana, sina utulivu hata kidogo, baada ya kusikia kuwa mume wangu anapanga kuniua. Balasi ndo ile hapa sasa, msikilizaji. Mama amemtolea uvivu Veronica. Kipi kinafuata?
Hii sherehe itamalizika kweli? Ungana nasi tena katika sehemu ijayo ya mkasa huu ulioandikwa naye George Iron Mosenya, na hii ni sauti ya MK Maria Kahise. Wasiliana nami kupitia simu nambari 0742 59 60 15. Asante.